Wadau wa maendeleo wameshauriwa kusaidia mashirika yanayoendeshwa na vijana kwa kutoa ufadhili ili kufikia changamoto za vijana sambamba na kukuza uelewa wa namna wa kuwaelimisha vijana kwenye swala la kujiajiri. Hayo yameelezwa leo wakati wa kukabidhi ufadhili wa fedha kwa mashirika matatu ya vijana yaliyofanya vizuri zaidi katika mradi uliokuwa ukiendeshwa na shirika la Her Initiative wenye lengo la kuimarisha taasisi zinazoundwa na vijana hapa nchini Tanzania.
Tulikuwa na taasisi 18 ambazo zimeshiriki mafunzo pamoja na ushauri kutoka kwa mentors mbalimbali. Lakini taasisi hizi zilikuwa zinapewa mazoezi ya kufanya katika kila somo wanapomaliza kusoma. Na tukatumia mchakato huo ili kuona zile taasisi ambazo zitakuwa zimefanya vizuri zaidi kuweza kuwapatia ufadhili kwa ajili ya kuendesha taasisi zao. Na hapa naweza kusema tu taasisi nyingi za vijana hazipati ufadhili wa kutosha, na zikipata ufadhili wanapata ufadhili wa miradi. Hivyo wanashindwa kuendesha taasisi hizi kwa sababu wana gharama za uendeshaji ambazo wafadhili hawaziangalii. Kwa hiyo sisi tulitamani kuwapatia taasisi zote 18, lakini kwa sababu ya uchache wa rasilimali tukaona basi tuwazawadie washindi watatu wa kwanza fedha za kuanzia kuendeleza taasisi zao.
Mafunzo haya kwa kweli yamekuwa msaada mkubwa sana. Ningeweza kuomba shirika la Her Initiative na Tour Community waendelee kuinvest kwa sababu bado kuna vijana kwenye jamii wana ndoto na wanafanya kazi kwa sababu wanahitajika, kwa sababu sisi kama mashirika tuna complement au tunafanya pale ambapo serikali haijafika. Kwa hiyo waendelee kutoa elimu ili mashirika changa yaliyoko kwenye jamii yaweze kupata hii elimu.
Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa madereva bajaji katika stendi ya Kigamboni umeiomba halmashauri ya manispaa ya Kigamboni kufanya maboresho ya miundombinu ya stendi hiyo. Wakizungumza na Kurasa, madereva hao wameiomba serikali kuwajengea sehemu ya abiria pamoja na ujenzi wa uzio wa ukuta katika stendi hiyo, ikiwa ni pamoja na kufanyika kwa mabadiliko kwenye geti la kuingilia na kutokea kwenye stendi hiyo, hasa kwenye utaratibu wa ukusanyaji wa kodi kwa vyombo vya moto.
Inapofika jioni kunakuwa na foleni foleni hapa na pale, foleni inafika mpaka nani, na hii inatokana na pantoni yanakuwa yanachelewa kuja. Hizi gari nyingi za pantoni zinapoingia ndo zinaleta foleni.
Pale getini kuna wale ambao wanachukua ushuru, ndio hasa wanaochelewesha. Wakati mwingine utakuta wanaweka kamba ile, watoe kwanza ushuru wale watoke, na sisi tuko tuna abiria tutoke.
Kuna baadhi ya maji yanapita hapa ni maji taka, yani yanatoka chooni yanakuwa na kinyesi. Na tumejaribu kufuatilia na kuelezea viongozi wa husika kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na baadhi ya viongozi wa wilayani kuhusu tatizo hili, wamejaribu kufuatilia, lakini juzi tumeweza kubaini kuna baadhi ya nyumba hapa za jirani ndio source, kwa sababu vyoo vyao havina, yani kuna muda ukifika wanafungulia maji taka yanapita hapa kuelekea baharini. Kero nyingine ni stendi yetu hii haina sehemu ya kupumzikia abiria wanapokuwa wanasubiria daladala, na kingine haijaboreshwa, mfano wangeweka at least hata sakafu kama zege, kwa sababu mvua ikinyesha kutoka step moja kwenda step nyingine huwezi, tope inakuwa ni jingi. Kwa labda serikali ingejaribu kuangalia kwa mtazamo mwingine kuboresha kitu kama hicho.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakati serikali ikijiimarisha zaidi katika soko la teknolojia, wanafunzi wanaosoma shule ya sekondari ya Little Sisters iliyopo Mwanuzi wilayani Meatu mkoani Simiyu wamefanikiwa kubuni teknolojia ya mtambo wa kuwasha taa shuleni hapo inayoweza kutumiwa kwa shughuli mbalimbali za kijamii na majumbani. Wanafunzi hao wanaosoma kidato cha pili na cha tatu katika shule ya sekondari ya Little Sisters of St. Francis wamesema teknolojia hiyo ya kuwasha taa imetokana na elimu ya masomo ya sayansi na biashara wanayoyapata shuleni hapo.
Sayansi na teknolojia katika nchi kama Tanzania inatusaidia sisi kama taifa kujua kuendesha au kubuni vitu mbalimbali ambavyo vinachangia katika maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla.
Elimu ambayo inatolewa inatusaidia pia kupata ujuzi wa kujiajiri kwa maisha ya baadaye, kwa sababu katika shule yetu tunafundishwa masomo ya biashara na masomo ya sayansi pia pamoja na masomo ya sanaa.
Elimu hasa katika mashuleni inatusaidia kama sisi wanafunzi kutimiza ndoto zetu. Kama leo hapa tumejaribu kubuni jinsi ya kutengeneza umeme. Kama umeshapata elimu unaweza ukatengeneza mwenyewe umeme.
Wanafunzi, ninawaomba msome